Moja bwana, tuenda kwenye front page, au sio bwana Kyle Mary and pamoto leo kwenye front page.
Ehe. Tell me kuna nini leo? Mji nimeona unapambana.
Bongo hatari, mji wa moto.
Tell me.
Juzi kati bwana, hapa juzi tulikwenda airport kumpokea shemeji yetu wa taifa Kevin, au sio bwana?
Eh. Eh. Niliona. Eh. Sio Calvin.
Mpenzi wake anaitwa
Wanaitaga si Calvin, sijui. Baby Calvin.
watajua wenyewe. Hivyo labda ni Hamisa ndo anavyomuita, mimi najua Kevin.
Wacha, eh.
Kevin. Tulienda kumpokea shemeji yetu Kevin ambaye ni mpenzi wake na Hamisa Mobetto, na tukapiga story nyingi sana pale airport.
Eh. Mm. Okay.
Moja kati ya kitu ambacho tulimuuliza shemeji yetu, walikutana vipi na Hamisa?
Mm. Mm. Yeah. Eh.
First of all, it's for Hamisa, and second is for Hamisa.
This
It's gonna be the first time, yes.
time?
Yeah.
You guys.
And I cannot wait. We met, yeah, thank you. We met up in a private event in China. In was 4 months ago, yeah, 4 months ago we met in China, private events, and as soon as I saw her, I was like down, you know? Yeah.
So what's your plan, guys? Do you plan maybe to get married soon?
Whoa. I hope, hopefully, like we don't know what's God's plan, but hopefully God know the hand. But I wish we're gonna go everywhere soon together and to the end, like to the wedding or whatever, you know.
Did you know that she is a superstar?
I didn't know, I swear I didn't know.
Very superstar? Really?
I just get into this and, but for me, like it doesn't change anything, like Hamisa is Hamisa. So like the way I know her, I knew her before, like it took me like 3-4 days to know like, oh, okay.
Yes, ukiachana hilo bwana, hivi karibuni imetrend moja kati ya story ambayo ilionekana Harmonize anamuita Hamisa BFF.
Mm.
Si umeelewa?
We.
BFF nini alafu
Hivi kirefu cha BFF ndo best friend forever?
best friend forever, yes. Alafu kuna picha moja ikatrend ya simu ya Harmonize akiwa amemweka wallpaper Hamisa Mobetto.
Okay. Eh. Mm.
Umeelewa? So tunaachaje kumuuliza Hamisa na shemeji yetu pale kuhusiana na hii issue.
Hamisa. Ah, mlimuuliza mbele ya shemeji?
Tukamuuliza mbele ya shemeji sijui Kiingereza.
Ajui Kiswahili.
Tulimuuliza, lakini tulimuuliza kwa Kiingereza.
Eh. Kwa nini?
Tulimuuliza bwana yeye amechukuliaje sasa hajui Kiswahili shemeji.
Lakini si mngemuuliza hata Kiswahili. Ah.
Yeye amechukuliaje kuona Harmonize anamuita Hamisa BFF?
Calling her BFF. You know Harmonize?
I don't know.
You don't know?
You don't know Harmonize?
I don't know. I don't know.
The man used to call your girlfriend BFF.
Okay.
He doesn't know all my friends. He doesn't, yeah.
Oh yeah?
He doesn't,
But you have to tell him, you know.
even, it's not a big deal.
Hakutani, okay, kwa Hamisa, sawa. Hakutani nazo hizo, kwa mfano kama the way ambavyo Harmonize alikuweka wallpaper, yeye hakutani nazo hizo.
No, atajuaje sasa?
It's true. It's like the matter is the matter is between me and
It is true, Kevin.
Guys, thank you.
my.
You are Harmonize, you know, you're back.
What about it?
Anapenda sana. Yeah.
Oh, I didn't know that he does. I didn't know.
Yeah, he does. So, we want to know, you guys,
He's just a friend. Yeah. Nothing more, nothing less. Yeah. Thank you.
No.
Yes, on to the next one bwana. Siku ya jana, moja kati ya vitu ambavyo binafsi pia nilikipenda ni kitendo cha Hamisa pamoja na mpenzi wake Kevin kwenda pale hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya kufanya donation, au sio bwana, kutoa msaada kwa watu ambao wana changamoto na wagonjwa na vitu vingine kama hivyo, au sio bwana?
Aha. Mm. Mm. Okay. Mm. Okay, that's nice. Ni ibada unajua. Eh.
So ni moja kati ya vitu ambavyo pia tulimuuliza Hamisa nini ambacho kilimsukuma yeye pamoja na mpenzi wake kufanya kitu kama hicho.
Mm. Okay.
Kwanza kabisa kutoa ni moyo. Mtu yote ambaye ana moyo atatoa, na mtu yote akiguswa atatoa, na nina imani kwamba watu wengi sana wataguswa baada ya hili na watajitokeza pia. Mpenzi wangu ana moyo mzuri sana na mimi na moyo mzuri sana. Kwa hiyo hata nilipokuja kumwambia, kwa sababu normally akisafiri nchi nyingine huwaga pia anafanya hivyo. So I was like, if you're coming to the country, you might as well do this pia. So and that's something ambayo yeye amekubali kwa haraka sana na ameifurahia sana. Kwa sababu starehe zipo kila nchi, kila sehemu, kila tukikutana. So at least tutoe, at least tuweke impact katika jamii. Yeah.
Okay. Ilikuwa ni wazo lako ama ilikuwa ni plani mlipanga kwa pamoja kwamba akija mfanye hichi kitu?
Ilikuwa ni wazo langu, lakini pia yeye huwa ni anafanya hivyo katika nchi nyingine. Yeah.
Sawa. Wakati na kuangalia vizuri naona una pete hapo. Tayari shemeji amekuengage.
Hii pete yangu ni Ni ya urembo tu, ipogi miaka yote. Yes, ikifika kwa wakati huo mwingine utajua, lakini kuna baadhi ya mambo tayari shemeji ashakamilisha.
Wow.
Yes.
Kama nini mahari?
Utakuja kujua. Ya vitu, kuna vitu tayari familia zilishamaliza. Yeah.
Wow. Kwa pengine labda tu expect ndoa lini?
Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Ukifika mtajua, usijali.
Sawa.
Nitakualika kwenye harusi yangu.
Nitafurahi.
Sema Mchaga, mimi nimeona kama kuna sehemu Instagram nimeona kwamba walipeleka milioni 1.
Mimi sina uhakika.
Lakini wanasema ni milioni 1. Sasa nikasema jamani Hamisa eh?
Sina uhakika. Siwezi
Kweli Hamisa milioni 1.
mimi siwezi no, siwezi
Japo mchango sawa.
kumaccuse ama siwezi kumlaumu, sijui, sina uhakika.
Eh. Eh.
Lakini all in all, mimi nachojua ameenda kutoa msaada. Ametoa msaada gani?
Eh.
I don't know. Yeah. Ukiachana hilo bwana, pia tunafahamu Hamisa ni moja kati ya warembo ambao wana bahati sana.
Mm. Mm.
And speaking of kwenye bahati, Hamisa bwana amekuwa akizawadiwa Range, au sio bwana, gari aina Range.
Yeah. Mm. Mm.
Nadhani kama Range mbili hivi, Range ya pili amezawadiwa. Sasa hii Range ya mwisho hii amezawadiwa na mpenzi wake of course ambaye ni Kevin huyo, au sio bwana?
Okay. Mm. Mm. Okay.
Sasa kuna walimwengu wamekuwa wakichukulia kama vile sio sawa, yani ni kama vile anajaribu kuaminisha jamii na watoto wa kike ambao wanakuwa sasa hivi kwamba ukiwa na mwanaume mwenye pesa inakuwa ni rahisi kwenye maisha yako, utapata Range na vitu vingine kama hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Yani kuna watu wamechukulia in other way kwamba like anajaribu kuhamasisha watoto wadogo maybe waingie kwenye mahusiano na watu wenye pesa ili wapate hivyo vitu vya thamani na vitu kama hivyo.
Okay. Mm. Okay.
Yeye ana kipi cha kuzungumzia kuhusiana na hilo?
Kwanza kabisa mimi naamini sana katika riziki. Naamini katika riziki yako, ikipangwa basi itakuwa. Na riziki huwa inakuja katika mfumo tofauti. Kuna riziki ambazo zitakuja katika mfumo wa mapenzi na nyingine zitakuja kwa mfumo wa kazi. Kwa kama kitu Mwenyezi Mungu amekupangia, haitomaanisha kwamba ni njia gani itatumika, lakini Mwenyezi Mungu ataifikisha kwako. Especially kama unastahili. And kwa mimi siwezi nikasema ni mtu ambaye naweza nikapotosha wasichana, kwa sababu wasichana wote ambao wananiangalia mimi, ambao mimi ni role model wao na ambao wako inspired by me, wameshaona mwanzo wa safari yangu mpaka hapa nilipofika. Yes, na mpaka hapa nilipofika, na mimi nafanya kazi. Yani nafanya kazi bro. Eish, saa ingine silali. Yani nafanya sana kazi. Na katika wanawake ambao labda strong, ambao wanafanya kazi, wapambanaji, yani mimi kabisa naweza nikajiweka katika top 1 yangu mimi mwenyewe binafsi. So hakuna kitu kama hicho kwa watu ambao mimi wananifahamu. Yes.
Sawa, nataka tumalizie na hii hapa. Za ndani kabisa hizi tumezipata. Na utanielezea kama story ni ya kweli, lakini mimi najua ni ya kweli, lakini wewe utaconfirm. Ilikuwa nadhani kama miezi kadhaa iliyopita. Mlikuwa ndani ya Dubai, I think ulikuwa ni wewe, Ommy Dimpoz, na shemeji yetu, mmeenda club ku have fun na vitu vingine kama hivyo. Then wakati mpo club pia, at the same club alikuwepo your baby daddy Diamond Platnumz. Lakini wakati upo club ni kama vile wewe ulikuwa like hutaki kwenda kumsalimia, kumvimbia. Ommy alienda kumsalimia, lakini ni kama vile ulichuna hivi kwamba mimi sitaki kwenda kukusalimia na vitu kama hivyo. Lakini at the same time pale pale ikaonekana kwamba shemeji yetu ni mshabiki kindakindaki wa Diamond Platnumz. So baada ya kumuona Diamond kama vile alikuwa excited na kutaka kwenda kumsalimia na akaenda kumsalimia, mwisho wa siku ikabidi akuchukue tu na wewe uende mkamsalimie wote na vitu vingine kama hivyo. Lakini wewe ni kama vile ulikuwa hutaki, ulikuwa unataka kuvimba hivi fulani.
Mimi sidhani kama leo ni siku maalum ama siku nzuri ya kuongelea hilo jambo. Yes, na katika hayo maongezi yako kuna asilimia kubwa sana ambayo kitu ambacho hakijatokea ama hakipo. Kuna baadhi unaweza vikawepo, kuna baadhi vikawa havipo, sijui umevisikia wapi, sijui chanzo chako cha habari ni nani, lakini pia leo sio siku yenyewe. Kwa hiyo ikifika siku basi mimi nitakuja. Sawa? Leo ngoja tukale mimi na shemeji yako, njaa inatuuma.
Unaenda?
Bye.
Unaenda kula?
Nenda kula, yes.
Wapi?
Somewhere nice. Bye.
Haya. Basi utatuwakilisha.
Wassalam. Bye.